Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Hello na karibu Felix TV, na leo tunakwenda kukuletea ukweli kuhusu kampuni ya Dr. Louis Shika. Kabla tujaendelea na kukumbusha kulike, kusubscribe na kucomment, pia kushare na marafiki zako ili na wao wazidi kupata habari mara kwa mara. Kampuni ya Langford Limited ni kampuni iliyosajiliwa nchini Russia miaka kadhaa iliyopita na kwa sasa haifanyi kazi kwa kipindi kirefu baada ya watendaji wake kupotea ghafla kwa mazingira ya kutatanisha. Kutoka mjini Rostov Don napokaa mpaka Moscow ni mwendo mrefu kidogo ambao ni kilomita 1200 na zaidi, alisema source huyo. Kwa mwendo wa train ni 5 hours. Nimefika mjini Moscow na kuanza kuuliza hasa legality ya kampuni hiyo ndani ya Moscow na Urusi kwa ujumla. Nimefanikiwa kupata maelekezo ya kukutana na Mtanzania mmoja, Elibariki Dishon, anaishi mtaa wa Tverskaya Street, ambaye kanikaribisha na kuanza kufanya uchunguzi wangu. Nikaamua kwanza nipate hifadhi ndani ya hoteli ya Sputnik. Baada ya kwenda kwa Watanzania wanaoishi huko, nimegundua huyu mzee alipata matatizo kwa kuhisiwa ni spy wa Marekani ambaye kapandikizwa kutoka Afrika, na amekuwa akitafutwa na kufuatiliwa nyendo zake zote kuanzia kwenye kampuni yake na nyumbani alipokuwa anaishi. Mke wake Bibi Luisa Vonikov ndo alibanwa na kueleza kwao ni Tanzania. Lakini inasemekana kwamba kuna kampuni kubwa la Kimarekani, aidha shirika la upelelezi ambalo liko nyuma ya kampuni ya Langford, ndio chanzo cha kutiwa msukosuko huko alikokuwa anamiliki kampuni hiyo. Shirika la Langford limekuwa likimiliki asset kubwa nchini Urusi na kwingineko duniani, wakati chanzo cha hela yake hakijulikani. Hivyo moja kwa moja kuhisiwa ni miongoni mwa mashirika maspai ambao wafadhili wake ni wa Marekani, ambao wao wana uhasama wa muda mrefu sana na nchi ya Urusi. Wametekeleza mali nyingi ikiwemo private jets na magari ya kifahari. Kupitia wapelelezi wa ndani ya Urusi ambao walichunguza shirika ambalo linasemekana rais wake ni Dr. Louis Shika kwa kipindi kile, waligundua mawasiliano yake karibu na baadhi ya mashirika yafuatayo: Amnesty International, CIA, FBI, HGRE na OKLE, ambayo mara nyingi huwa ni waanzilishi wa upelelezi katika nchi nyingi na nchi jirani. Baada ya kugundua hayo, walitekwa na kuwekwa mateka na wawili kuuawa, mmojawapo akiwa Mkenya Edward Koinange na mwingine wa Sierra Leone Yunus Ahbu, na wawili kukimbilia Tanzania. Lakini rais wao ambaye ni Dr. Shika akapelekwa hospitali baada ya kuwatoroka akiwa ameumizwa vibaya. Hakutibiwa Urusi, alitoroshwa kinyemela mpaka mjini Dnipro, Ukraine na kutoroshewa Tanzania. Baada ya kufika Tanzania hakwenda mjini kwao moja kwa moja, akajificha mjini Dar es Salaam. Haya ni maelezo kwa mujibu ya mtu wake wa karibu. Baadaye kutorokea Uhispania mjini Malaga. Amekaa Malaga miezi 8 na kurudi Tanzania. Mwaka 2012 wakaidhinisha malipo kutoka Marekani ambayo bado yapo kwenye mlolongo wa kukamilishwa mchakato ili ufike kwa Dr. Shika. Hiyo ni historia fupi tu ya kampuni ya Dr. Shika na kuhusishwa kwake kwa kuwa na masuala ya upelelezi ama uspy, na tunaelezwa kwamba Dr. Shika alikamatwa na kujeruhiwa, lakini alifanikiwa kutoroka. Usisite kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki mbalimbali. Mpaka wakati mwingine, karibu tena Felix TV.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.